Na buheri wa afya. Tunakutana tena kwa kudra zake Mwenyezi Mungu katika kuyachakata yale mengi ya kimichezo. Tunazunguka sehemu mbalimbali na kauli mbiu yetu bana iliko habari, na sisi tuko nawe sako kwa bako. Tunafahamu hivi sasa yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, watu wakisema ya kwamba wamepita na wachezaji mbalimbali. Ukiwa kwenye viunga vya Msimbazi hivi sasa kumekuwa kuna kelele, watu wakiita presi na upande wa pili wakiita presi. Wamekuwa na makundi mawili, na niko na Mnandi miongoni mwa walioita presi waliokuwepo katika presi ya kwanza wakimpinga mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu, lakini wameibuka jana baadhi ya wengine ni viongozi akiwemo mjumbe wa kamati ya katiba ya Simba akitetea upande wa Mangungu na wakiendelea kumzonga Azim Dewji pamoja na wengine. Wamesema ya kwamba walaumiwe wote walioko kwenye bodi. Vipi?
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema, nishaamka salama.
Nani?
Maana leo naona kama umekuja na moto sana. Au una neno zito unakuja kuniletea.
Nimekuja na moto kutokana na yale ambayo yamezungumzwa jana na imeelezwa kwamba wale wote ambao waliita presi na kuweza kumwataki mwenyekiti ya kwamba wamekeuka utaratibu na katiba ya Simba, yapaswa wachukuliwe hatua kali za kisheria, wafikishwe kwenye vyombo vya mamlaka. Ninyi kama miongoni mwa ambao mlishiriki kwenye presi ile, mna lipi la kuzungumza?
Sisi tumeitisha press. Wao jana wameitisha nini?
Presi
Subiri basi. Wamesema walioitishwa press watakuwa wachukuliwe hatua. Jana wao wameitisha nini pale?
wao wameitisha presi,
Kile kikao cha harusi.
kuna maana gani kusema?
Sasa press inaweza kuwa ile. Press inakaa chumbani kwa mtu. Pale si kama chumbani kwa mtu. Au uone pale kwenye visofa vile. Pale si chumbani kwa mtu pale. Sasa uliona masofa pale tulikofanyia press sisi? Uliona sofa? Huwezi kuniambia ukumbi afu na kuna masofa. Kwenye masofa ni sebleni hapo kwa mtu. Wale wameenda kukaa kikao cha harusi. Sasa tujui wana binti wanaozesha. Kama wana binti wanaozesha, sasa bado tupo hapa, majimbo yako wazi. Twende tukachukue jiko. Kama pale vile vizee vilivyokaa jana vile vote vile. Sawa, vinataka pensheni.
Lakini miongoni mwao alikuwepo mjumbe wa kamati Mnandi,
Nisikilize. Mjumbe ndo nani? Mjumbe manake nini?
kamati ya katiba.
Mwenyekiti wa hiyo katiba nani? Mbona hamtaji? Alikuwepo mwenyekiti wa hiyo katiba? Eti, wewe mwenyekiti wa katiba alikuwepo? Mjumbe, wewe unajua kazi ya mjumbe? Kazi ya mjumbe kwenye uongozi unajua ni nini? Unajua? Mjumbe kazi yake yeye kutoa maoni yake kwenye ngazi kuu ya uongozi kule. Kuna mawili, yakubaliwe au yakataliwe. Kama kwenye benchi la ufundi unavyoona kocha msaidizi kama Matola. Matola kwa kocha mkuu anatoa ushauri.
Lakini jana
Yeye hana mamlaka moja kwa moja. Sasa mtu anajiita mjumbe, anasimama kila siku. Mjumbe kwenye katiba, katiba gani? Simba tuna katiba.
wanasema acheni kupotosha umma, wacheni uongozi utulie, ufanye usajili.
Ngoja. Uongozi gani?
Uongozi wa Simba.
Uongozi uko nje ya muda. Yaani uongozi mpaka sasa hivi uko nje ya muda. Katiba wenyewe wameikataa na sisi wenyewe ndo tunawakataa sasa hizi. Hivi leo anasema kabisa, oh, mimi nilikuwa kwenye katiba. Unajua yani kila siku anatoka anaongea uhuni. Yaani yule ndo mtu wa kwanza yule. Ndio ile unasema alokutwa na ngozi ndo alokula nyama. Kamata yule, kamata Try Again, kamata Idi Kajuna, piga chini ya wote.
Aha. Aha.
Watu waambie katiba kwa nini wametuharibia? Sababu na yule miongoni, kwa sababu kila siku anatoka anatamba. Yaani katiba mbovu afu anakuja anamtetea Mangungu. Wewe unamuelewa? Hawa ndo kausha damu ambaye tumewakataa. Kwa hiyo kauli mbiu yetu sasa hivi ni tokomeza kausha damu.
Mnandi nini? Aha.
Sawa eh?
Mnandi nini sababu ya nyinyi?
Sasa hii tokomeza kausha damu tunaanza na yule na watu wake, tunatokomeza kausha damu.
Aha. Aha.
Hawa ni kausha damu. Hili ndio jina lao jipya. Sio chawa tena. Hawa ni kausha damu. Haiwezekani kila mtu anatoka mara kaojiwa huko, yule kaojiwa kule. Sasa nyinyi tujiulize, nyie kweli Simba? Eti wale kweli Simba? Wewe unawaelewa wale? Eti wenyewe wanajiita wazee, wale wazee. Na ndio maana niliwanyoosha kwenye press pale.
Aha.
Sawa, sio kwenye kikao chao jana cha harusi. Mimi niliwanyoosha kwenye press. Simba kuna wazee, kuna baadhi tu ambao ndio tuko nao. Walobaki wote hawa. Hawa 20% washajua wanaelekea mwisho wa maisha yao. Kwani ukizeeka unarudi nyuma?
Unaenda mbele.
Si ndio maana yake unasubiri muda tu kukata leseni. Na ndio maana wazee wengi ukishaona muda wao unakaribia wanajifanya wanaenda kufanya ibada. Sawa, wanajua tena hapa sisi tushamaliza yetu tukatubu. Sasa ndo wale. Kwa hiyo wanajua wanafanya kazi kwenye kampuni wanataka NSSF. Simba hakuna NSSF.
Lakini
Sawa, hamna wala kinula mgongo. Wao wakae kushoto tu.
katika hoja ambazo wamezungumza wamesema Azim Dewji pia anawaharibia, anakuja kuihujumu Simba. Amewakumbusha vidonda miongoni mwa matukio ambayo waliyaorodhesha. Wamesema ya kwamba Azim Dewji akae pembeni. Na pia bodi inapaswa kulaumiwa kwa ujumla na si mwenyekiti wa wanachama tu. Ili ninyi mnalizungumziaje ikiwa ninyi mlikuwa upande mmoja mkimwataki mwenyekiti peke yake?
Wewe labda watu wametunukuu vibaya. Uje mtu akishakunywa ile ya visungula ile kusimama namna hii, yenye visikio ile. Ile nyeupe yenye visikio ile. Yaani ukinywa ile na akili yako inakuwa hivyo hivyo. Huwezi kwenda kwenye kikao cha harusi unaongea maneno kama yale. Sawa, kile ni kikao cha harusi, alafu unaongea maneno kama yale. Wewe unaongea maneno kama yale, wewe unajielewa kweli? Eti sasa tulimwataki mtu mmoja. Tulisemaje pale? Upande wa Mohamed Dewji Piga chini jopo lako lote. Hawa hatujasema. Hatujasema.
Mlisema hivi.
Na upande wetu fagia, tokomeza kausha damu. Hiyo ndo kauli mbiu tunatoka nayo sasa hivi. Tokomeza kausha damu wote. Waondoke ndani ya Simba. Sababu Simba slogan yetu ni Simba nguvu moja. Haya, wewe umetoka kule umehojiwa, unatetea kule, wewe umetoka hiyo Simba nguvu moja. Hiyo si Simba namba 11. Sasa hao namba 11 wote wataondoka. Sasa tunabaki baki moja. Hii moja iliongezeka tunapambana nao mpaka tunaifuta.
Lakini Mnandi, malumbano haya ambayo yanaendelea, ninyi mnaita presi na wao wanaita presi, imeonekana kuwa kwa mafungu, lakini katika mitandao ya kijamii watu wakitembelea katika peji ya Simba wanaona ni thank you ambazo zinatembea na si maingizo mapya, na wanapata taharuki wanaposikia Young Africans wamepita na baadhi ya wachezaji ambao mlikuwa mkiwania. Swala hili ambalo linawaweka katika sintofahamu mashabiki ambao wako nje ya mikoa ya Dar es Salaam ambao wanaifuatilia Simba yao kupitia mitandao ya kijamii.
Bwana wewe, yani sisi wale wazee wale wakataa pale kwenye ile mechi ya tarehe 8. Sawa, tukiwachukua wale kwenye hao watu ambao wataondoka, tukaweka Simba, sisi tunashinda. Wale wazee wale wakataliwa pale, watu wamesema amekuja sina mbuzi. Wale sisi ndo tutawaajiri wale wawe Simba na tunashinda. Ila kwanza watufagie ili banda, tutokomeze hawa kausha damu. Tuishavumilia, tumeshachoka. Tukishatokomeza kausha damu, wale wazee tu wale wakataa, sisi tukiingia kwenye mechi yao, wao wanataka kwenye siku ya mwananchi. Sisi wale wale wazee hatusajili kijana, wale wale wazee tunaenda pale tunawachezesha. Lakini kama hawa kausha damu hawajatoka. Sawa eh? Hawa kausha damu hawa. Hawa hawajatoka. Hata umlete nani? Tushasema mapema. Wewe sio unasema wewe kaja fulani wamepita naye. Kwani hujui kwamba dirisha likifunguliwa wachezaji wote wanakuja Tanzania hapa kuja kuifuata Simba? Wao wakiona mchezaji tu akija hapa anaitaka Simba, wao wanapita nayo.
Moussa Balla Conte wamepita naye, peleka ofa kubwa.
Sasa wamepita nayo, wewe umeona wapi kwenye peji ya klabu ya Simba? Subiri, umemwona kiongozi gani wa Simba kakaa na huyo Conte wanazungumza? Ushai kuona? Kuna kiklipu chochote umeona kinaonyesha? Ulikiona?
Fadlu Davids ameongea na mawakala wake.
Nisikilize blaza. Huu ni utandawazi. Hii ni digital. Sawa eh? Sio analogi. Hii ni digital. Sio muda wa kuongopeana huu. Hakuna mtu anaandikiwa barua saizi anatumiwa huko. Sasa hivi chochote kikitokea ulimwenguni, faster tu mnawasiliana kupitia WhatsApp, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo unataka kuniambia Moussa Balla Conte hamkumuhitaji?
Sasa tusitafute kudanganyana. Hajahitajika na Simba, yeye ndo alikuwa anahitaji Simba na sio huyo tu. Hao wote vilaza waliopita nao wote, hao masharti ya mtumba. Sisi tunasajili vitu new. Sawa? Lakini hatuwezi kukubali kuwa na hawa wakausha damu mpaka watoke hawa.
Utajikuta dirisha limefungwa sasa.
Dirisha likifungwa, wale wachezaji wanasajiliwa siku ngapi? Yaani ukishakuwa na hela muda wote unaenda kumvamia mtu unamleta. Tumemsajili mtu dirisha lishafungwa kubwa. Kaja hapa katulia anakula ugali tu. Sawa? Anasafiri na timu. Wewe ufikiri kusafiri shilingi ngapi? Mechi zote za kimataifa alikuwa anasafiri alafu anakaa benchi tu, yuko jukwani anakula upepo, anakula hela. Wewe unaweza umlipe mtu mshahara kazi afanye? Wewe unaweza? Simba wamefanya hivyo. Dirisha dogo anaingia yule pale yule, anakiwasha. Wao wanaweza? Wao wanawatumikia kikazi lakini wanapelekwa FIFA kila siku. Wewe ushaona Simba kuna mchezaji kaenda FIFA kudai haki yake mpaka leo? Tumewacha wachezaji wangapi? Wenyewe waandishi wa habari wanafiki hao wamepiga hesabu Simba ameacha wachezaji zaidi ya 50 na katika wachezaji 50 hata watano hakuna walioenda kasi. Kwa nini wasiende? Maana swali lipo stahiki zao. Hao wameacha kina Kambole tu wachache wameenda kasi. Kina Kambole tu wameenda kasi. Maana hiki kikundi cha wauni. Kwa hiyo saizi kinatengeneza mfumo sasa, kwa sababu wanaona kama sisi tunalumbana, wao wapate njia hapa hapa ya kuendelea kutuona sisi kwamba tusiwe bora, wao waonekane bora. Na ndio maana juzi wamezindua kampeni yao ya kujenga viwanda kwa kutengeneza ngano. Sawa? Au hujui kampeni iliyozinduliwa juzi?
Tunaijua.
Nini wanasema?
Tofali.
Tofali. Sasa tofali inamaanisha nini? Tofali kazi yake ujenzi.
Wanachangia timu.
Timu wanajenga wapi ile tofali?
Wanachangia timu Mnandi.
Wamepewa dungu lile pale. Dungu lile pale wamepewa, mwaka huu ndo limepigwa rangi lile, wanapiga piga kelele muda wote pale kwenye lile dungu.
Majembe yanashuka tu Mnandi Jangwani.
Jembe gani? Jembe gani? Wana jembe gani linaloshuka?
Celestine Okwa ni mwananchi.
Huyo mchezaji aliondoka kabla msimu haujaisha. Kwenda kule kwenda kushangaa magorofa kule, sawa duniani kule. Lakini watu wakasema huyu hatufai arudi, akasema hapana. Sadaka lao hiyo, bakini nayo tutaaibika. Ndio huyo watu wamechukua 500,000, wanajifanya wameuza bilioni 1 na point.
Mohamed Hussein pia anahusishwa na wananchi.
Hao sasa uongo.
Wana balaa kubwa Yanga msimu huu, wanataka kubeba kila kitu.
Asa Mohamed Hussein akihusishwa na wananchi, Mohamed Hussein kadumu Simba miaka mingapi? Toka atoke Kagera. Huu mwaka wangapi?
Miaka 10.
Sasa miaka 10 midogo. Asa wote anakuniambia bado mpya huyo.
Kwa unataka kutuambia tutarajie Mohamed Hussein atakwenda kwenye viunga vya Jangwani?
Ataenda kule, anaenda kuchukua nini NSSF. NSSF ndio pale. Sema kuchukulia NSSF ndio ile chama, kaenda kashachukua NSSF yake na kashaondoka. Huyo anaelekea lamba lamba. Sawa? Na yeye ataenda Mkude naye kashachukua NSSF yake, sijui mwaka anaenda wapi. Bado sijaona thank you yake, sijui anaenda wapi. Lakini wenzake tayari tushajua wanakoelekea. Sawa? Kwa hiyo naye asubiri tu kwenda kuchukua NSSF. Ukienda pale unaenda kuchukua NSSF, maisha umemaliza. Hakuna safari tena kwenye maisha mengine ya mpira. Pale mwisho.
Mnandi, kwa malumbano haya mnawaweka watu mashakani basi, ikiwa wanaziona thank you tu na waoni maingizo mapya.
Wewe, kwani hujawasikia watu wanatuchagulia mpaka timu za kupenda sasa hivi? Sawa?
Hujasikia watu wanatuchagulia timu za kupenda, wanatuambia twende tunakaa Mbagala tukapende Azamu, tuachie timu yao ya Ilala. Sasa ile timu ya Ilala, yaani nakwambia watu wanakunywa zile visungula, yaani mtu akishakunywa kile kisungula anakuwa na akili 15. Wewe ukaniambia mimi nikunichagulie timu wewe? Wakati mimi napenda timu, wewe ushai kunijua? Sisi tumekuja kujuana hivi Mission Town hapa. Wewe ulikuwa unanijua mimi mpaka unichagulie timu? Eti anasema hii timu yetu sisi watu wa Ilala. Yule anakaa Ilala. Yaani Ilala unakofanya shughuli zako unakaa Ilala. Alafu ile sio timu ya Ilala, ile sio Ashanti. Sio Fresh Rangers ile. Sawa? Ile ni Simba Sports. Huwezi kuniambia ile timu ya watu wa Ilala. Maana ndio visungula vinawasumbua. Ndio kama vile vizee. Oh, Azim Dewji sijui kwenye kikao kile cha washauri alikuwa anasema Mangungu na baadhi ya wajumbe hawataki. Umeona bwana? Kwenye mkutano wa bodi alivyowakilisha na Jaji Miayo hakuja. Si, hayo maneno mlikuwa wapi muda wote msiongee? Kwa nini mje kuongea baada sisi kuitisha press ya kibabe? Maiki 1000 ziko mezani, wao maiki 8 tu. Sasa jiulize, maiki 8 nyingine zilikuwa zimeenda kwenye shughuli ya kiserikali.
Mnandi, kwa faida ya mtazamaji, mmefikia wapi mpaka hivi sasa katika harakati za kumng'oa mwamba mwenyekiti wa wanachama?
Ndio nisikilize sasa, press yetu moja tu imekamata dunia nzima. Wao wameanza kuwatumia baadhi ya watu hao vikausha damu hao. Wanataka kupewa 200 200. Wako wanaongelea huko kwenye vibwao wakaona haitoshi, wakaenda chumbani. Oya, twende tukajadili tunauza shilingi ngapi huyu binti yetu. Sasa tupo. Kile kikao cha jana cha harusi, ukiona sehemu kuna masofa hapo ni sebleni. Sio ukumbi, ukumbi hauna masofa blaza. Wewe tupo tulikokaa uliona sofa pale? Pale mlikokaa nyinyi kwenye lile press kubwa. Uliona sofa pale?
Hakuna sofa pale.
Jana wao walilazimika kuwatafuta steward wao wakawalinde. Haya, unalinda unaogopa nini? Sasa tulilindwa na nani pale getini? Pale getini tulipokuwepo sisi tulilindwa na nani? Tulialika nani aje kutulinda? Wewe ulimuona pale? Tulileta hata mgambo pale. Wao wameforce wanawaambia steward waje wawalinde. Steward wengine wamegoma kwa sababu wanadai hela mpaka leo. Wengine kwenye fainali ile ya shirikisho kule wameachwa Zanzibar. Wameungaunga ndo wanarudi. Na ndio maana nilisema Mangungu amesababisha tukose kombe. Wale wanaofanya kazi kubwa muda wote kulinda machawa, wewe wapi hela? Wewe unategemea kuna nini hapo? Hapo unategemea kuna nini? Kama ukuta una madirisha, wewe unategemea paka apenyi? Eti kama ukuta wako una madirisha paka apenyi? Kitoga wako uliomweka kwenye wani si wanapita nayo?
Unataka kuniambia hata ya Musa Barakonte pia kuna watu wamepenyeza, ndipo ndo maana wananchi wanaweza kumpata.
Kwenye hao masuala ya kusajili, sijaona kama viongozi walimpoint huyo mtu. Sawa? Au wenyewe saizi dirisha lishafunguliwa kama maji yalopasua. Sawa? Kwenye bwawa kule la Mwalimu Nyerere. Maji yashapasua.
Mnandi, Simba walipandilia ofa Mnandi.
Mamba wote wanakimbilia huku kwa sababu wanajua huku kuna vyakula. Kwa hiyo yeye maana mazingira yake ya kuishi jangwani. Hivi mchezaji mwenye akili anaweza kwenda kwenye lile bwawa? Mchezaji mwenye akili, timu inachapisha t-shirt hawachezi mechi. Wewe unaenda kufanya nini ba? Eti timu imechapisha t-shirt haichezi mechi. Wewe unaenda kwenye lile bwawa unaenda kucheza nini? Unajielewa? Kwa hiyo mchezaji ukimwona anaenda pale, huyu anaenda kuchukua NSSF yake. Akishachukua NSSF maisha yameisha. Kuna mchezaji wa maana anaweza kwenda kwenye bwawa?
Mnandi, kwa kumalizia, ulikuwa una lipi la kuambia sasa wale wote ambao hivi sasa wanapiga kelele kwenye mitandao ya kijamii na wamekuwa wakiwauliza maswali mengi juu ya haya ambayo yanaendelea?
Kuna mtu wametoa taarifa jana wanasema kwamba Dr. Mo amepewa siku 3 apeleke vielelezo, ameenda kumgugo kule kwenye database kwamba kule yeye sio mwanachama hai. Tumuulize yeye aliyosimama pale mwanachama hai. Hivyo vizee vote sasa tunavijua. Havilipiwi kadi mpaka siku ya mkutano. Vinaenda vinalipiwa kadi na kiongozi ndio vinaingia ukumbini. Sio vigeni navyo tunavijua. Vile vizee hivi. Vile vote havina kadi ambayo vimelipia. Vinasubiri uchaguzi au mkutano wa mwisho wa mwaka. Vinaenda vinalipiwa pale vinaingia. Sasa wageni, unajua tulikaa kimya sio kwamba wajinga. Tunajua vitu vingi. Sawa eh? Huku kukaa kimya kwetu kuonyesha kwamba ishara ya ujinga. Sasa tumeamua kuamka. Tumeamua kuzungumza. Place yetu imewaibua watu wangapi? Dewji kaibuka hajaibuka? Kaibuka kwenye place gani? Si ya kwetu? Au si ya kwetu? Hivi vizee vinavyoitisha kile kikao cha harusi kimeibuka kipindi gani? Si ya ile place yetu? Sasa sasa place na maiki 1000, wao na maiki 8. Eti wanasema ile place kile kikao cha harusi. Wameenda kujadili mabinti wao wanauzisha shilingi ngapi. Wapo huku kina Makawila wanawake. Sawa, wapo kina Makawila huku. Wanataka majiko saizi. Anasema anataka afikishe 4 ndio kwanza na mmoja tu. Lete majiko hayo. Watu tuje kuoa. Sio kikao kile, sio kikao. Kikao kinataka ulinzi. Watu wenyewe mko 12 mnataka ulinzi, alafu mko sebuleni mnataka ulinzi. Awalinde nani? Sasa tumelindwa. Sasa tumwambie ile trailer tuloifanya ile trailer place inakuja kufanyika. Hiyo nafikiri itakuwa rais wa dunia Donald Trump. Achana nayo, hiyo itakuwa kubwa kuliko. Sawa, na sikwambii lini. Tunza, weka kodi hiyo.
Nitunze.
Tunza maneno, weka kodi. Sikwambii lini. Sawa eh?
Narudia tena.
Nisikilize lile trailer. Kama lile trailer watu tayari wanahangaika. Wewe unategemea nini? Yaani sawa sawa na sisi.
Wanataka kuwapeleka mahakamani.
Sawa sawa na sisi tumeenda kuwasha moto kwenye bahari afu samaki wanahangaika. Kwa sababu washazoea maji ya baridi. Sasa maji saizi ya moto wanahangaika. Sasa ngoja tuje kuwanyoosha. Sawa eh? Ngoja tuje kuwanyoosha. Yale maneno ambayo yanaongelewa sijui Dr. Mo, sijui wale tunafanyaje. Tunataka mtu atupeleke huko mahakamani hata leo.
Kama kuna mtu anajeuri ya kutupeleka sisi mahakamani, hata leo atupeleke. Alafu tukamwambie huyo mtu anatupeleka sisi, tumuulize ile katiba ya Simba 2018, katiba ile original fake?
Wanasema wanachama wenu una mashaka mashaka, mnapiga kelele.
Ile katiba ina mashaka na viongozi waliokuwepo wote wana mashaka. Tuwaulize hao viongozi waliokuwepo madarakani wanaongozwa na katiba gani? Unaweza kunijibu? Hao viongozi waliokuwepo madarakani wanaongozwa na katiba gani? Hao waliokuwepo sasa hivi wote hao. Na hivi vizee vinaosema wao walikuwa wajumbe, wanaongozwa na katiba gani? Naomba unijibu. Ndio maana nimekwambia usituone tunakaa hapa sometimes tunazungumzia si projo, wachezaji, si nini. Sasa tumeamua kukaa mguu kati. Sawa, huu ni mguu kati uje tulioamua sisi. Si umenielewa? Ile katiba 2018, ile katiba bado UZD. Ile katiba juzi tu kwenye mkutano wa mwisho hapa tumepeleka mapendekezo yetu, kuna vipengele vya maboresho ya ile katiba. Sawa? Ile katiba ile. Na wao walikuja na kipengele chao kama cha nyuma mwiko, kwa sababu nyuma mwiko je hawana wanachama. Kama ulikuwa hujui, nyuma mwiko hawana wanachama, nyuma mwiko wana mashabiki kama hawa Simba wanaoajiliwa. Hawa nyuma mwiko je waende kwenye mkutano, na ndio maana wameambiwa wanunue tofali. Kwa sababu hawaendi kwenye mkutano, muda wa kuchangia tofali la godown umeshafika. Kwa hiyo wachangie tofali wajenge godown. Watu wanataka kufungua kiwanda cha ngano huko. Sawa? Kiwanda cha biskuti, kiwanda cha nini? Cha unga wa sembe, wanataka kufungua huko, maana wanataka kushindana na tajiri. Yaani wewe bosi unataka kushindana na tajiri. Tunataka tuone mwisho wake atashindana naye mpaka wapi. Wenyewe wanasherehekea, wanazindua tofali. Wewe kwenye kadi kuna tofali. Toka lini kwenye kadi umeambiwa malipo ya kadi kuna tofali? Lakini wao bado wanaenda tu kama manyumbu. Wewe acha wao, siku ya kwanza kufanya vibaya utawasikia watarudi. Katiba wao hawana katiba mbovu kuliko yetu. Mbovu mno. Eti wanachama kwenye uchaguzi wanaenda watu watano. Yaani tawi sasa kufungua watu 100. Alafu katika watu 100 wanaenda watu watano. Wewe ushawahi kuona kula za watu watano zinabeba watu 95? Huo uchaguzi huo? Ndio maana aliwaambia kule walipotolewa na wale nani wale Rivers United wanatoka wanaenda wapi kule? Mwanza kucheza mechi ya ligi. Wanapiga kelele, kawaambia nyinyi mnakaa kama mnapiga kelele wala miogo tu nyinyi. Mnanisumbua nini wala miogo nyinyi? Wakaanza kulalamika. Azalie neno la wala miogo ile limefungiwa kabatini, ngoja liibuke ile. Watamjua yule. Kwa sababu wale watakwenda kwenye mkutano ni wale wale watu watano watano. Sasa wale watu watano blaza wale, wewe unashindwa wale kuwapa 200. Wakatulia. Unarudi wewe wakunywa visungula utanunuliwa visungula, wakunywa bia utanunulia bia, wewe wa soda utakunywa soda, sababu kiongozi ndio kumbe kashawaumiza kule. Viongozi wa matawi, timu hii ikianza kufanya vibaya nyuma mwiko, wote kama wana magorofa watapata magorofa wote. Muda huo wote watapata magorofa. Ila kwa sababu saizi wanashinda wajui, wamekaa sehemu hawajui kama sehemu ule mtu aliokaa chini ushakatwa. Wao wanajua tu mtu una majani yako mabichi kumbe ushakatwa. Ukija upepo wote uko chini ule. Bora sisi tunatambana sasa. Tunaomba mkutano tunaingia wote. Yaani leo unaumwa ndio hujataka kwenda. Lakini sisi tunapiga kelele wote sisi tunaenda. Lakini wao wapige kelele vipi? Wanaenda watu watano tu. Wale wanaenda wanapigwa kofi la nyani lile, linapigwa mkono huu. Ta kimya. Kama alivyozimwa mzee wa kikofia alovalia pembeni, sasa unamsikia? Unamsikia?
Hakuna.
Yule mzee wa kikofia kavalia hapa unamsikia kurujuani. Sasa kapigwa kofi la nyani, kimya. Mafamasiala nyuma mwiko nini? Kuna watu wamezamilia ubaya. Ndio maana wanakuja na slogan ya tofali. Wewe ushawahi kuona toka uzaliwe kwenye kadi kuna swala la tofali? Wewe ushawahi kusikia kwenye kulipia kadi kuna tofali? Changia tofali. Eti Alikamwe anampigia baba yake, nimekuona juzi unateseka pale baba. Nishakununulia tofali huko. Kaambia sio tofali tu, hata ukinunulia gorofa. Mimi ninayo mengi, siwezi kuja nyuma mwiko mimi. Bora nife kuliko kuja nyuma mwiko. Kamwambia pale pale, akumficha. Wewe unakuona unateseka, anateseka. Yuko kwenye furaha huyo. Wewe ukiona hawa kausha damu tumewasafisha tu. Basi pale neema inaendelea kutembea hapa. Atagongwa mtu mpaka basi. Tena ile goli 6 mwaka 77 ile. Wale kuna siku watakula dazeni. Yaani ndio watu watapoanza kuuana kwenye lile gofu lao lile dungu lile. Mimi nakwambia hawa kausha damu ukiona wameongoka Simba. Hawa kausha damu hapo. Wakingoka Simba, lile gofu lao lile watagawana lile. Mimi nakwambia ukweli, lile gofu watagawana lile. Ulimsikia Kaduguda alichokiongea jana? Mimi hata kama nakabidhiwa Simba peke yangu. Mimi hapa sio wazee hao. Mimi tu peke yangu nikabidhiwe Simba, siwezi kufungwa mechi mbili mfululizo. Na kweli mara ya mwisho yeye akikaimu nafasi ya Swedi Nkwabi, nyuma mwiko kala chuma 4-1. Kapteni Juma Abduli kapigwa chini, yondani kule. Wote wameondoka wameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Si ndio walifagia uwanja? Wanaletwa kina Juma Shabani. Kina Maelo wameletwa kipindi gani? Sicho wamefagia uwanja. Au sio kipindi hicho? Sasa aliwafanya wavunje banda nani? Kaduguda. Na akasema kama mimi tu napewa Simba. Sifungwi mechi mbili. Lakini vizee vile tumefungwa mechi 5, alafu mechi ya 5 ndio ya kijinga kombe uwanjani, mtu anachukua timu anapeleka tu uwanjani. Alafu vinasimama pale vinatetea. Kwa hiyo hawa sasa ndio tulikuwa tunawatafuta adui ambaye wanaimaliza Simba. Na ndio maana tumekuja na slogan ya kutokomeza kausha damu, ndio slogan yetu. Kuanzia sasa hivi kokote mwana Simba ulipo, slogan yetu ni tokomeza kausha damu kwenye Simba Sports. Hiyo ndio slogan yetu, kwa sababu hawa ndio wanatuumiza sisi. Huwezi kuniambia Simba nguvu moja, kuna watu wanatokea nguvu 11. Hawa Simba sasa hii moja iliongezeka. Hii tunapambana nayo mpaka tunaifuta ile moja ibaki pale pale.
Nandi, shukrani sana.
Asante sana.